Habari njema kwa wakazi wa Tunduma na viunga vyake. Ian Dry Cleaner tumekusogezea huduma za usafi karibu yako. Tunafua nguo aina zote kama vile duvet, blanketi, shuka, suti na kadhalika. Mashine zetu ni za kisasa zenye uwezo wa kufua, kukausha na kunyosha nguo ndani ya saa moja. Tunauza vifaa vya usafi wa magari na nyumbani kwa bei ya jumla na rejareja. Pia tunatoa huduma za usafi wa majumbani kwa nyumba mpya na za zamani. Ewe mkazi wa Tunduma, usipate tabu. Karibu Ian Dry Cleaner upate huduma iliyo bora na haraka zaidi. Tunapatikana Mpemba Uzunguni, mtaa wa Mlenda. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0629919652. Kwa huduma zetu tunapatikana kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 2 kamili usiku. Ian Dry Cleaner kwa usafi wa nguo zako.
Mtazamaji wa Songwe TV1, nyuma yangu hapa ni ukumbi wa New Bell. Ukumbi huu wa New Bell, Machi 8 mwaka huu wameandaa tukio maalum kuelekea siku ya wanawake duniani. Na tukio hili ambalo New Bell wameliandaa, wamelenga kufanya matembezi haya ambayo yamepanga kwa lengo kubwa ni kupambana na magonjwa yasiyoambukiza. Na sasa naingia ndani kwenda kuzungumza na meneja wa ukumbi huu Bwana Gilbert Sweke kwa ajili ya kujua kiundani zaidi ni yepi ambayo wamepanga kwenda kuyafanya hiyo siku ya Machi 8. Mtazamaji wa Songwe TV1, kama ambavyo tumekuambia mapema pale chini, tumefika kwenye ukumbi wa New Bell uliopo Mpemba hapa, na huu ni moja kati ya kumbi kubwa sana katika halmashauri ya mji wa Tunduma ambapo burudani mbalimbali zinafanyika hapa. Na hapa tumekutana na meneja wa ukumbi huu Bwana Gilbert Sweke ambaye kuelekea Machi 8 ambao ni siku ya wanawake duniani, wana jambo lao ambao wao kama New Bell wamepanga kulifanya, na kubwa zaidi watakuwa na matembezi ambayo matembezi haya yatakuwa yamelenga kupambana ama kuhamasisha watu kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo ugonjwa wa saratani, lakini vile vile ugonjwa wa TB, bila kusahau pressure ambao pia imekuwa ni changamoto kubwa kwa watu wengi, na hata vile vile ugonjwa wa saratani ya tezi dume. Sweke, habari yako ndugu yangu?
Salama tu ndugu mtangazaji.
Naam, tunataka kujua kuelekea Machi 8 ni kipi hasa ambacho mmepanga kukifanya ili kuiunga serikali katika mapambano dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza.
Kwanza siku ya tarehe 8 itakuwa ni siku ya wanawake duniani. Na siku hiyo itakuwa ni siku ya mapambano ya kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza, mfano pressure, tezi dume. Na kuelekea siku ya tarehe 8 ni siku ya kina mama duniani. Hata wanaita magonjwa ya kina mama wanaojifungua na wanaita fistula. Ni siku kama hiyo ya kuifanya ambayo kwa wapenda kina mama, kwa ajali kina mama zetu waliotuleta hapa duniani.
Tutegemee nini hasa kwa upande wa wakazi wa mji wa Tunduma na wale ambao wanakwenda kushiriki matembezi haya? Ni watu wa kawaida, ni wahudumu wa New Bell ama na watu ambao wanazunguka eneo la New Bell kwa ujumla?
Jambo la kwanza kwamba wanasema unapoanza kutaka kufanya jambo unaanza na nyumbani kwako. Kwamba watu wa kwanza ambao tutaanza nao hapa nyumbani, wa nyumbani kwetu, kwa maanisha kwamba staff wa hapa, wateja na hata watu wengine wakazi hapa Mpemba. Kama wanahitaji tunapenda nao tushiriki nao kwa pamoja hapa kwenye matembezi yetu. Na matembezi yetu yatafanyika siku ya tarehe 8, na ndani ya tarehe 8 hiyo baada ya matembezi tutakiwa tuna vitu vya kupata, tutakiwa tupate chakula bwana. Huwezi kutembea afu urudi ukiwa una njaa. Tutatembea, tutaenda tutafanya aerobics baada ya matembezi, tutarudi hapa New Bell, tutakutana na supu. Lakini supu hiyo pamoja na kinywaji tutakuwa na vimchango kidogo lazima uchangie. Ila kwa sababu sasa hivi imekuwa kama surprise sana, tutaandaa kwa mtu anayetaka kushiriki atashingia shilingi 5,000 tu, ambayo atapata supu na maji.
Na mtazamaji, umemsikia hapo meneja Gilbert Sweke akieleza kwamba kama unataka kushiriki utoe mchango wa shilingi 5,000 pekee. Labda meneja, matembezi yataanzia wapi na kuishia wapi pia?
Matembezi yetu tutakutania hapa asubuhi, ni saa 12:30 mpaka saa 1 ndio tushafika. Hii tuanze matembezi yetu. Tutaanzia hapa New Bell Lounge, Tutaenda mpaka halmashauri mpaka Katete shule ya msingi. Baada ya pale kwenye kiwanja kile tutafanya mazoezi ya aerobic kidogo, kujinyoosha, warm up, kuweka viungo sawa. Kisha baada ya pale tutarudi hapa New Bell Lounge kwa ajili ya kupata chakula chetu cha asubuhi ambacho ni supu na kupata na kimiminika, maji ya kunywa.
Basi hayo ni machache kutoka kwa meneja Bwana Sweke kwa kile ambacho amekizungumza kuelekea hiyo Machi 8, na sisi tukuahidi Songwe TV tutaendelea kukuletea hatua kwa hatua maandalizi ya tukio hili. Mimi ni Belishaza Mwabenga. Mtazamaji wa Songwe TV1, hapa nimekutana na Bwana Jiko almaarufu yeye anajulikana kama Mkapa, lakini jina lake anaitwa Emmanuel, na asili ya kwa nini anaitwa Mkapa atatuambia baadaye. Ima tarehe 8 kutakuwa na matembezi hapa yanayoandaliwa na New Bell Lounge. Hebu tuambie, watu wakitoka kwenye matembezi washazunguka huko jikoni wategemee kukutana na kitu gani?
Kila kitu kinachohusu kula kitapatikana hapa, na sio tu kula, chakula ambacho ni sahihi kwa mteja kitapatikana hapa. Kwa mfano, aina ya samaki, nikianza na samaki, aina ya samaki ya sato, sio sato tu, ni sato ambao wako kweli quality. Kuacha sato, kuna kuku, kuna mbuzi, kuna choma ng'ombe, kuna mishkaki, kuna aina yote ya vitafunwa, maana siwezi kutaja, maana ni aina yote. Kwa hiyo ni wewe tu mteja, nahitaji usikose, kwa sababu vitu vizuri vyote vinapatikana hapa. Sina mengi zaidi ya kusema, karibu, karibu sana na ukaribisha siku hiyo tarehe 8.
Sawa bwana, kabla ya tarehe 8 hatujaja uliniambia unaitwa Mkapa. Kwa nini uitwe Mkapa?
Nimezaliwa siku ambayo alikuwa anaapishwa Mkapa, siku na tarehe hadi muda, ndio maana akapendelewa niitwe hivyo.
Haya mtazamaji, tukutane Machi 8 ili uje ujue mengi sana hapa kwenye ukumbi wa New Bell Lounge ambao wameandaa hayo matembezi akiwa na lengo la kupinga magonjwa yasiyoambukiza.